Nina shida hatari.
Haya, ongea haraka haraka maana mimi niko nawe kwa mkuu.
Shoga yangu. Mzio, yule mkaka yule Mfipa yule.
Mfipa tena kufanya.
Yes, nimeenda kwao. Kasema nikamuulizie Kisura. Nimeenda pale nimemkosa. Nikaongea ongea naye pale kusalimiana nini.
Umeongea naye nini huyo bwana? Nenda kwenye mada maana nawahi.
Nimemuuliza yani vipi Kisura yupo? Akaniambia katoka. Sasa nikamwambia na shida na Kisura, ila kama katoka basi akataka kuongea, nikamwambia shida samahani. Sasa akamwambia mimi nakupenda mwenzio, sijui na nini. Mwambie vitu vingi.
Kwa nini akakujibu nini?
Alichonijibu shoga yangu, kanishushua, sikutaki. Nampenda mke wangu, sijui nini. Sijui nini. Shoga yangu unanisaidiaje? Maana nampenda kweli yule mkaka mwenzio.
Unataka nifanyeje?
Yaani ninachokitaka, yaani wewe ufanye yani chochote. Yaani mradi tu ni mdada.
Peleke kwa mganga nikusaidie mwenyewe.
Hata mwenyewe kama unazimanga unaziweza, nisaidie, nitakupa chochote unachokitaka.
Basi sawa, tunataka ni dawa.
Eh.
Sawa kama unaweza.
Unaweza?
Sawa. Ila sawa. Ila naweza kukusaidia mwenyewe, ina haja kukupa dawa.
Ah.
Niambie kwani unataka kwa muda gani?
Kwa muda gani tena? Yaani hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi hapa msio.
Sasa hivi. Sawa shoga yangu, nakuahidi hii jioni. Nakuahidi kesho mchana. Sasa hivi naenda kwa mkuu na wahi. Kuna kikao, maana mkuu kaniita ila sijui akaniitia nini. Nahisi kuna kikao. Ila kesho asubuhi, yani kwanza niseme kwenye saa 6 hivi mimi nitaenda.
Nitamshughulikia.
Nitashughulikia. Yaani jioni utaona mwenye atakufuata. Haya bwana.
Basi poa shoga yangu.
Ah, ngoja mimi niende.
Ah, wewe mimi nirudi.
Ah. Haya poa bwana, baadaye.
Hodi. Asante. Vipi?
Wewe tena. Wakati tukutanage usiku kwenye vikao, leo niambie mchana wote umefuata nini?
Hapa ndo mjengoni.
Eh, ndio nyumbani wa shida.
Naweza kukaribia humu ndani?
Ongea shida yako hapa hapa nje, sio mpaka ndani. Eh?
Tukae bwana ndani.
Mkuu kakutuma nini? Ongea.
Si kwamba kanituma mkuu wewe, tukae humu ndani kuelezee.
Ah, kama ndani kwangu uingii.
Ndio umebana mlango.
Haya, ongea.
Wasikiliza. Tukae kwanza ndani afu nikuelekeze.
Eh? Wewe usinipangie masharti kati nyumba ya kwangu mwenyewe.
Kwa hiyo niongelea
Ongea baba. Ila ngoja. Aingia ndani dakika 5.
hapo sawa.
Mwalimu.
Kwa hiyo nikae.
Kaa. Haya, niambie shida yako haraka.
Nikwambie shida yangu.
Kwa shida yangu wewe hujui.
Siongee. Kama nimesahau je, unanilazimisha kukumbuka vitu visivyokuwepo akilini mwangu? Haya, niambie.
Sema ngoja. Siku nakumbuka tuliongea.
Sikumbuki, nikumbushe kwenye kikao.
Sio kwenye kikao, siku nikwambia kwamba nina shida na wewe. Tatu wa kitambo tu nakwambia hiyo shida.
Ehe, hiyo shida gani tena?
Jamani. Kwa imekuwa matangazo tena niwe ninazidi kuongelea nini? Ndio wewe.
Babangu, kama shida ongea, kama una shida naomba uondoke.
Shida ipo. Wewe jiulize, nimetoka huko kote hadi nimefika nyumba yako hii. Ina maana kwamba sina shida.
Kwani mimi nilikuagiza uje? Kwani usiku tukutanage mimi na wewe usiku? Mkuu atuambia tuagize.
Shida ni kwamba kwa sababu mimi ndo nina shida, ndio maana hutaki kunielewa. Hem, jaribu kunielewa basi.
Hivi wewe, nikwambie mara ngapi sikutaki? Kwanza na mume wangu.
Tatizo sio kunitaka, unifikiria hata mara moja.
Alafu wewe tumia akili. Angalia. Chunga sana wa mdomo wako.
Hem, fikiria kwanza. Sawa. Fikiria. Mungu akwambia utoe sadaka, nimekusaidia nikamtoa bibi yako kwa sababu yako.
Nikutuma kilanga chako mwenyewe, haujaagizwa babangu. Kwani mimi ningekosa kumtoa?
Ila ukumbuke ulikuwa ushamkosa, ndio maana ukaniambiaje nikusaidie. Na mimi nikakusaidia kwa sababu nina shida.
Kwani mimi sijakusaidia kukuletea nyayo za kisura eh? Sijakusaidia.
Mimi nimekusaidia vingi, hebu naomba unisaidie tu ili mara moja tu.
Ongea.
Alafu ndio tuishie hapo.
Siwezi. Siwezi.
Hauwezi.
Ndio, siwezi kukusaidia na sitakuja kukupa msaada wowote. Msaada wangu nakupa ndio ule ule wa kukuletea nyayo, inatosha.
Mimi sitokoma hadi siku unione, yani kile ninachokitaka nikipate. Maana angalia, nimemtoa bibi yangu kabisa kwa roho moja, nikamtoa kwa sababu yako.
Kwanza wewe, kwa nini usingemtoa bibi yako kwa ajili yako? Umeambiwa utoe mke wako, umeshindwa afu unanitolea mimi sadaka.
Ni kwa sababu kuna kitu ambacho nakitaka kwako,
Kitu gani? Na hisi wewe unahitaji unitoe sadaka mimi. Sasa unikwambie kitu kama ulikuwa hujui. Mimi kunitoa sadaka hilo sahau. Niambie sasa ndugu yangu.
au sio? Kwa hiyo ndo unanikazia kihivi.
Wewe, naomba tena usitafute kiundani, ukanijua zaidi ya hapa. Naomba uondoke. Huu mchana unavyojulikana wewe mtaa mzima mchawi. Sitaki kujulikana mimi ni mchawi. Japo mwenyewe mchawi sitaki kujulikana. Sijui unanielewa? Naomba uondoke kwanza.
Ila ungejaribu kwanza yani ukafikiria chenye ambacho nakwambia. Maana usinikazie kihivi.
Hivi wewe ni mtu gani sielewa, mtu sikutaki. Alafu wewe inavyoelekea kafara ya pili nitakutoa wewe. Angalia, nisipokutoa wewe nakutoa kizazi chako hicho. Karibu mume wangu.
Be mke wangu.
Safi.
Niambie.
Kama kaa.
Safi.
Mimi mshirika.
Swali.
Kuna ujumbe mpya?
Ah, ujumbe mpya.
Hamna. Uhakika lakini.
Uhakika.
Ah, mke wangu.
Be.
Mimi nipo kwanza nyumbani ya mara moja.
Sawa mume wangu.
Kaogeoge mama, unajua kazini.
Sawa.
Nimechoka choka hapa. Ah, ngoja niwache.
Haya, pole na kazi.
Haya.
Kwa hiyo
Ndo mume wangu. Usiniangalie hivyo unatia huruma nini?
mume wako kabisa.
Ndo mume wangu ninayoishi naye, nakaribia hata kumbebea mimba nizae mtoto.
Ah. Sema ni ngoja niondoke. Ila haijaishia hapo.
Utafanya nini sasa?
Utajua la kufanya.
Usinitishe babangu, nikwambie. Mwenzako sitishiki. Mwenyewe umenikuta.
Si unajua mimi nani?
Wewe mwenyewe unajua mimi nani.
Sawa. Naenda.
Alafu mimi mkuu wako.
Sawa, naenda. Ila haijaishia hapo.
Sawa.
Kwa hiyo.
Ukijisikia siku nyingine karibu.
Haya.
Mume wangu. Mume wangu tafadhali njoo kwanza. Maana kwa nimekumisi.
Ah, mke wangu njoo, wai wai sana mke wangu, wai wai.
Odi.
Ah, karibu. Wai wai sana. Karibu tu Karibu.
Mkuu, mimi nimechanganyikiwa hapa.
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Ah, hamna haja ya kukaa.
Wewe mke wangu kaa hapo.
Hamna haja ya kukaa mkuu.
Weka tu
Niambie. Niambie kijana wangu wa kazi.
Hapa nimechanganyikiwa mkuu.
Tatizo nini?
Tatizo yule binti yule ambaye tunafanya naye kazi.
Nani? Kwa sababu tuna madada karibia wawili hivi.
Kile kifupi kifupi kile cheupe.
Ah, Isabela.
Ehe, huyo huyo.
Ehe, kafanyaje tena?
Yule binti si unajua mimi nilikuwa na malengo naye.
Ndio nakumbuka.
Sasa nilikuwa nishamuelekeza.
Ehe.
Ila mbaya zaidi sasa nakuja kukuta anatembea naye hiki kijamaa hiki kigeni kigeni kile.
Huyu anaitwa Kpizo.
Huyo huyo.
Ehe.
Leo si nimekutana naye.
Eh.
Nikawa namuelekeza yule dada. Sasa akaja yule jamaa.
Mm.
Afu yule dada akaniambiaje, huyu ndio mume wangu. Kitu ambacho kimeniumiza.
Ah. Kwa hiyo labda nataka tufanye kitu gani?
Mimi nataka yule jamaa waachane na yule binti, mimi nimchukue.
Waachane. Nataka waachane yule binti kwamba umchukue wewe.
Ehe.
Kwa hiyo ndio lengo lako kwako.
Ndio lengo langu, ndio maana nimekuja kwako.
Ah. Ila sasa isiwe shida kwa sababu mimi mwenyewe nawahi hapa kwenda wapi? Kwenda hospitalini, nataka nipeleke mtoto hapa. Ehe. Ila maelekezo atakuachia hapa mama mtu hapa. Atakupa maelekezo. Atakupa maelekezo. Ila tu kuwa makini.
Ila nitampata.
Wewe wala usiweze kukupa maelekezo, ila tuwe makini tu. Makini. Usiwakosea baadaye ikawa ni msiba.
Hilo limeisha mzee.
Haya.
Nisaidie sasa.
Haya. Hebu muandae mtoto wangu hapo.
Ah, sawa, hamna shida.
Nitoke naye.
Ah.
Aha. Kwa hiyo umesema mwanao huwezi kumtoa, si ndio?
Yaani mwanangu namtoa ni madi nimpate yule binti.
Mradi mpate.
Yaani yoyote yule mimi namtoa.
Basi sawa, ngoja mpeleke kwanza mtoto kwanza hospitali.
Aha.
Huyo wao mwanangu. Je, mwanangu. Je.
Nataka kweli yule.
Uko serious kabisa?
Serious kabisa.
Unamhitaji tena?
Namuhitaji.
Sasa fuata maelekezo yangu. Naomba kachote mchanga wa miguuni mwake. Chukua nyayo yake, chota mchanga. Kisha kata nywele zake kidogo, niletee. Na imani mambo yote yataenda sawa.
Kwa nikishaleta hivyo vitu tayari.
Yaani hapo kila kitu kinakaa sawa, niachie mimi.
Hivyo tu.
Sana.
Imeisha.
Hivyo tu.
Hamna noma.
Haya sawa, karibu.
Ila shemeji, unaonaje hivyo vitu nikakutaka wewe?
Mimi tena? Mimi. Unajichanganya?
Sema nini? Ngoja mimi niende.
Nenda huko.
Ah.
Naomba namba ya simu.
Namba zangu za simu za nini?
Wewe naomba namba za simu.
Za nini?
Mbona hujui mpaka naomba namba za simu?
Nimeuliza swali, za nini?
Namba za simu.
Nilikuwa naomba kujua. Swali langu linajibiwa limeisha.
Naomba namba zako za simu.
Siwezi kukupa namba za simu kama hujaniambia shida yako nini.
Nakupenda.
Nimekusikia. Hem, rudia.
Ndio hivyo ulivyosikia nakupenda.
Naomba kujua kitu kimoja. Huu mtaa una wanaume wengi sana.
Nimekuona wewe.
Mimi umenikosa. Labda nitafuta watu wengine, kwa mimi haiwezekani. Ndio hivyo.
Yaani wewe umekataa kunipa namba za simu. Takiona.
Sasa.
Samahani. Mambo kama kaa.
Bila samani. Poa. Kama kawaida.
Kama nakufananisha fulani hivi.
Uliona wapi?
Afu jina lako kama vile nalikumbuka fulani hivi, yani nikikuwa. Ona hivi wewe ndo unaitwa Jasmine?
Ndio.
Ndio wewe? Sema nini? Samahani lakini. Ujue kuna siku fulani ulikuwa unanifuata na kuniambia kwamba unanipenda. Sasa kusema ukweli, mimi moyo wangu umetokea kukupenda sana. Sasa sidhani kama hutojali, lakini naweza kubadilishana namba. Dakika ya mwisho hata kujuana zaidi. Kusema ukweli, umeumbika, mtoto mzuri. Yaani umenivutia sana kiukweli.
Asante.
Sasa tusiongee sana kwa sababu kuna sehemu nawahi. Ni vyema kama ungenigea namba yako. Itakuwa happy sana. Yaani itakuwa kitu fulani.
Tayari.
Tayari?
Okay.
Sasa tuna noma basi.
Haya.
Oh, asante ndugu yangu. Naona hapa kidogo sasa. Nilikuwa naomba uniwekee chipsi zege. Afu kama na soda mbili. Halo. Hebu njoo hapa mara moja hapa hivi. Wewe pita tu kwenye kichochoro hicho hapo hicho hapo. Mimi utanikuta hapa nakusubiri. Njoo basi na wewe mama mtu jamani da. Au sio? Wai basi mami. Nakupenda pia. Na poa.
Hai.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu sana. Vipi huko tokako?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Kweli? Ah, sawa, karibu sana. Ah, blaza. Naishie kidogo. Blaza. Naomba maji. Ah, naomba maji ya kunawa. Niambie.
Poa.
Kwema. Sasa kwa kunionyesha kwanza namba yako.
Asante.
Ah, unaweza kuendelea kula.
Vipi nyumbani kwenu?
Da, huko kwema. Mimi huko utokako. Kweli.
Ofu nne nwanyị Ikenga isi na mmafe a na-egbula agwọ, nwata gbula agwọ gbula ilo, mana ilo dị na-agwụ a na-etulu nwata.